Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anatujalia. Tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kusali. Unapomtegemea Mungu, unaposali, naye Mungu kupitia kwa njia zake mwenyewe anakutetea na kupigania katika maisha. Siku ya leo tunaenda kutafakari juu ya somo ambalo tunapata kutoka Injili ya Mathayo sura ya 26, tutasoma kuanzia mstari wa 47 hadi 50. Basi Yesu alipokuwa bado anasema nao, mara akaja Yuda, mmoja wa wale 12. Pamoja naye walikuja watu wengi wenye mapanga na marungu, ambao walitumwa na makuhani wakuu na wazee wa watu. Huyo aliyetaka kumsaliti Yesu alikuwa amekwisha kuwapa ishara akisema, yule nitakayembusu ndiye, mkamateni. Basi Yuda akamkaribia Yesu akamwambia, shikamoo mwalimu, kisha akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulichokuja kufanya. Hapo wale watu wakaja wakamkamata Yesu, wakamtia nguvuni. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni yule aliyekula mkate wangu ameinuka kinyume nami. Yule aliyekula mkate wangu ameinuka kinyume nami. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapokula chakula, tunaposhirikishana maisha na watu, tunajua kwamba hawa ni rafiki zetu, tunawasongesha karibu na sisi, tunawaweka karibu na maisha yetu, tukijua kwamba tunaenda kutembea pamoja, tunaenda kusali pamoja, hatuogopi lolote kwa sababu tunaamini ndani mwetu kwamba wako upande wetu. Tunaamini ndani yetu kwamba wako upande wetu. Kumbe sivyo. Kumbe hawako upande wetu. Kumbe wako upande wetu. Tuna marafiki wengi ambao tuna share maisha nao. Na kwenye akili zetu tunasema kwamba hawa ni watu wazuri. Tunawasifia sana kwamba hawa ni watu wazuri. Hawa watu naweza nikawaambia mambo yangu. Hawa watu naweza nikawaelezea sijui na nini. Tunajifungua kwao zaidi bila kujua kwamba hawa watu kuna vile wanatuchimba. Hawa watu kuna vile wanatufanyia vitu ambavyo sio. Hawa watu kuna vile wanafuatilia maisha yetu. Hawa watu kuna vile wakipata nafasi wanaweza wakatudhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaweza wakatudhuru. Kikawaida, unaposhiriki chakula na mtu, inamaanisha wewe uko in good terms na huyo mtu. Inamaanisha wewe uko vizuri na huyo mtu.
Hauna shida yoyote. Unamwamini naye anakuamini, haiwezi akakudhuru, haiwezi akakufanyia chochote kibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia katika maisha yetu ya kila siku tumesaidia watu wengi, tumeinua au tumebadilisha maisha ya watu wengi, na tunatarajia watu kama hawa nao pia waweze kututendea mema katika maisha yetu au wawe upande wetu. Lakini haikuangi hivyo kila siku. Watatugeuka tu, watakufanyia tu mambo mabaya, watakusumbua tu kwa njia moja au nyingine. Mara nyingi mtu ambaye anainuka na kugeuka wewe, mara nyingi ni mtu ambaye ni wa karibu kwako, mtu ambaye umeguza maisha yake, mtu ambaye umesaidia, mtu ambaye umejaribu kumweka vizuri, mtu ambaye amekuwa karibu tu na wewe kwa njia moja nyingine. Hawa ama mtu kama huyu, hawa ndio watu mara nyingi asilimia kubwa wanatugeuka. Asilimia kubwa wanakugeuka. Asilimia kubwa wanakufanyia vitu ambavyo sio. Watu hukugeuka kwa sababu wamekujua. Ulipowaleta karibu na wewe wakakujua. Umeshare maisha yako na wao mpaka wanajua siri zako zote. Wanajua udhaifu wako, wanajua nguvu zako ziko wapi. Kwa sababu wanajua udhaifu na nguvu zako ziko wapi, unapata watu kama hawa wanaweza wakafanya kitu kibaya juu ya maisha yako. Watu kama hawa wamekuwa karibu sana na wewe, kwa hivyo wako kwa nafasi mzuri ya kukumaliza wewe. Wako kwa nafasi mzuri ya kukufanyia vitu vibaya. Wako kwa nafasi mzuri ya kufanya maisha yako ikuwe magumu. Wako kwa nafasi mzuri ya kukuharibia maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Wako kwa nafasi mzuri ya kuharibia maisha. Siku ya leo, kwenye somo letu leo, mnajua Yuda Iskarioti alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Kristo. Alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Kristo. Na kama mwanafunzi wa Kristo inamaanisha, huyu Yuda Yesu alimpa mamlaka kama watu wengine. Alikuwa anafanya huduma kama wanafunzi wengine wa Kristo. Ukisoma Injili ya Mathayo 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema hivi: Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Hata Yuda alipewa hizo nguvu. Majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohane ndugu yake, Filipo na Bartolomayo, Toma na Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkaanani na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Kumbe hata Yuda Iskarioti Yesu alimpa mamlaka ya kufanya huduma na pia akawa mweka hazina. Yeye ndiye alikuwa anachunga mfuko wao. Sasa kuna vile alikuwa na ukaribu fulani na Kristo, lakini baadaye alijitoa kwenda kumsaliti nani? Kristo. Basi Yesu alipokuwa bado anasema nao, mara akaja Yuda, mmoja wa wale 12. Yaani hakutoka nje, kwa wale tu 12 ndio kulitoka yule wa kumsaliti nani? Yesu. Pamoja naye walikuja watu wengi wenye mapanga na marungu ambao walitumwa na makuhani wakuu na wazee wa watu. Alikuja na watu wengi wako na nia ya kummaliza Kristo, wako na nia ya kumuondoa, anatusumbua. Huyo aliyetaka kumsaliti Yesu ambayo ni nani? Yuda. Alikuwa amekwisha kuwapa ishara akisema, yule nitakaye mbusu ndiye mkamateni. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi wakina Yuda katika maisha yetu wanakuanga Yuda Iskarioti, wanakuanga washapeana ishara, mwenye nitafanya hivi mdomo niangalishe ndio huyo, mwenye mtaniona nikipiga naye selfie picha. Unafikiria mtu anakudanganya, anakuambia kuja tupige selfie, kumbe asha signal watu, mwenye naenda kupiga naye selfie ndio huyo. Mwenye naenda kusalimia, mnaweza kuwa mko kwenye umati wa watu, alafu mtu anakusalimia anakuambia tusonge hapa, ili hata uchukuliwe picha bila wewe kujua, watakuzoom, watakuchukua. Ama hata wanakuambia chukua kitu kuja tukane sisi huko, unafikiria wanakuita kwa roho mzuri, kumbe wanakuita ili watu wakuone, wajue ndio yule niliwaambia. Wanakuanga washatoa nini? Ishara. Wanakuwa washatoa ishara. Na watu washatoa ishara. Yule ambaye mtaona akifanya hivi ndio yule. Washatoa nini? Ishara. Tumsifu Yesu Kristo. Washatoa ishara. Mwenye nitaita mbele nipee zawadi. Unashangaa ilikuwaje mimi nikaitwa mbele nipewe zawadi? Kumbe washasema mwenye nitaitwa mbele, sasa lazima tu wakuite. Mwenye nitaita mbele afungue champagne ndio huyo. Sasa unafikiria umepewa heshima kubwa kwenda kufungua champagne, kumbe wamesema huyo ndio mjue. Wakina Yuda Iskarioti wanakuanga washapeana ishara kwa maadui, kwa watu ili wakushi, kwa sababu ni yeye anakujua au wengine hawafanyi nini? Wakujui. Basi Yuda akamkaribia Yesu akamwambia, shikamoo mwalimu, kisha akambusu. Na huwa tunasema sio busu zote zinamaanisha upendo, zingine ni za kusaliti kama hii. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulichokuja kufanya. Hapo wale watu wakaja wakamkamata Yesu wakamtia nguvuni. Huyu ni rafiki wa Yesu, walikula naye, lakini saizi amemgeuka. Walikula naye, lakini saizi hataki kusikia mambo yake. Watu wengi ambao wamekuwa katika maisha yetu inakuwa hivyo. Inakuwa tu hivyo.
Tuombe Mungu atulinde tu na wakina Yuda Iskarioti. Tumekula nao, tumewalisha, lakini wanatugeuka. Tumsifu Yesu Kristo. Wanatugeuka. Nadhani mmaiona magari yameandikwa keep a distance, keep distance. Keep distance, yani usisonge karibu na hilo gari. Sasa unaposikia keeping distance, tuchukulie hivi, sio tu kwa magari peke yake, hata kwa watu. Kuna watu hata hao nitakani to keep distance. Kama wanaweza kugeuka, why don't you keep a distance in a prudent way? Keep distance. Keep distance. Kwa sababu unaendelea kushare mkate wako na wao, unaendelea kuwagawia mkate wako, nao wanaendelea kupanga jinsi ya kukumaliza. Eka hatua, kaa mbali kidogo. Kwa hivyo sio magari tu peke yake tunaambia we keep distance. Hata kuna watu ambao inatakana to keep distance. Keep distance. Kwa sababu unasonga karibu nao, wanaendelea kukusoma, wanaendelea kukutangaza, wanaendelea kukupangia vitu vibaya, wanaendelea kupanga jinsi watakumaliza. Haya magari ambayo wameandika keep distance ni kwa sababu gani? Mengine yamebeba gas ya hatari, petroli ya hatari. Wengine driver bado anafundishwa, hajajua vigari vizuri. Mengine na haya magari makubwa heavy load, inaweza ikakugonga tu na uishe. Yamejaa barabara, yamemaliza. Tuko na watu wa aina hii zote. Ukiwasongea watalipuka kama gesi, watakumaliza. Watalipuka kama gesi, watafanya nini? Watakumaliza. Usiwasongee. Usiwasongee. Usifanye nini? Usiwasongee. Keep distance. Keep distance. Wewe unajifungua kwao, unawaambia mambo yako yote, unawaambia plan zako zote, yote ambayo unapanga kufanya, nao wakuambii, alafu wanatumia kukumaliza, wanatumia kukuvuruga, wanatumia kukosesha amani, wanatumia kufanya maisha yako ikuwe magumu. Keep distance. Umekula nao mkate lakini watakugeuka. Uliza Kristo, ikiwa walimgeuka Mungu, na wewe je, itakuwaje? Yuda Iskarioti tunakaa nao, tunaishi nao, tunafanya nao kazi katika kampuni moja, mnaishi nao katika mtaa, mko nao kwenye parokia moja, lakini wanakuchimba.
Wakipata fursa hivi wanakumaliza. Ni watu ambao washapeana ishara kwa maadui kwamba tutafanya hivi na mjue ndio huyo, ili wasikosee. Keep a distance. Keep a distance. Kwa hivyo tunaomba Mungu siku ya leo, Mungu akatupe neema ya kujifunza ku keep distance, kwa sababu wakina Yuda Iskaroti wako tayari kutumaliza. Sisi tutaki tumalizwe na hawa watu. Tujiweke ulinzi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu atulinde, Mungu atuongoze, Mungu atupe amani na nguvu za kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe, tunaomba neema ya kuwa protected kutoka na watu kama hao ambao tunafikiria ni marafiki zetu, kumbe wanatupangia maovu. Ambao tunafikiria ni marafiki zetu, ambao tunafikiria ni marafiki zetu, kumbe wanatupangia mambo mabaya. Mungu atukinge na watu kama hao. Kumbuka kile ambacho kinakuua wewe ni wakati unageuka, unaangalia nyuma, yule ambaye ameshika kisu kukuua ni rafiki wako wa karibu. Hiyo ndio unashtuka nayo. Unashangaa, gai, nilimwamini huyu mtu, huyu rafiki yangu nilijua ni mtu mzuri, kweli anaweza shika kisu animalize? Sasa hizo ameshika kisu anataka kufanya nini? Kumaliza. Ameshika kisu, hata asha kukata inatoka damu, kisu imejipaka damu. Rafiki yako wa karibu, rafiki yako karibu. Tuombe Mungu atubariki, tuombe Mungu atupe nguvu ya kustahimili mambo yote ya watu kama hawa. Na nguvu tunapata wapi? Katika neno la Mwenyezi Mungu, katika sala. Huu ni mwezi wa Rozari, kwa Rozari, Ekaristi, kushiriki katika misa takatifu, kusali katika jumuiya na wenzako na kumtumainia tu Mungu. Naomba tu Mungu atutetee na kutupigania. Naenda kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio, nakushukuru kwamba umetufungua macho zetu. Wanaotupiga vita, wanaotupangia maovu hawatoki mbali, tuko nao katika familia zetu, katika mahali petu pa kazi, parokiani mwetu kunaishi. Wanatupiga vita, wanatusumbua, wanataka kuhakikisha kwamba maisha yetu ni magumu, tunateseka, tunaumia bila sisi kujua. Tunaposhirikiana nao tunafikiria ni marafiki zetu, kumbe sio marafiki zetu hata kidogo. Mungu, tunaharibu na kuharibu kabisa mipango zao, naharibu kabisa ratiba zao, ratiba za kutufuatilia sisi wana Padre Pio, kufuatilia maisha yetu, kufuatilia watoto wetu, kutaka kututesa, kutaka kutuumiza, na cancel zote in the mighty name of Jesus. Hazina mamlaka juu ya maisha yetu. Na soko watoto wako katika damu takatifu Yesu Kristo, iwalinde na kuwakinga na bato shetani. Hila zote za Yuda Iskaroti, mipango zote za Yuda Iskaroti za kutaka kutuharibia maisha, kutaka kututesa, kutaka kutudhulumu na kutufanyia vitu vibaya, na zicancel zote in the mighty name of Jesus. Mungu, watoto wako wawe salama. Mungu, watoto wako wawe vizuri. Hata wakitupangia mabaya isikatushika hata kidogo. Mungu, maovu ambayo wanatupangia tunataka tukaijue. Ishara ambazo wanataka kutumia kuonyesha Kuonyeshana kwa wale ambao watatushika. Mungu tusijue. Tusijue na tusijue kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kusambaa. Ulinzi wa Mungu unaendelea kuonekana. Mungu linda watoto wako, watetee na wapiganie katika maisha. Navunja nguvu za giza, navunja nguvu za mashambulizi, navunja chochote ambacho wanatumia kututeka nyara. Sisi ni watoto wa Mungu na Mungu aendelee tu kutuinua na kututetea katika maisha. Mipango zote za Ibilisi, mipango zote za kina Yuda Iskarioti tumezifuta zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu eka baraka katika mikono ya watoto wako. Wakina Yuda Iskarioti walipanga kuwaharibia maisha, lakini tumefuta sasa. Waekee baraka katika mikono zao, waekee baraka katika maisha yao, waekee baraka katika watoto wao, waponye mwili na roho, waondolee magonjwa, waondolee nguvu za giza, waondolee aina yote ya mashambulizi kwao. Watoto wako wawe salama na wawe salama kabisa. Mungu, tunakutumainia wewe, tunakutumainia wewe na kusadiki wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, fikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Tunaishi na wakina Yuda Iskarioti wengi, tuwatambue. Tunafikiria tunafanya nao kazi vizuri, kumbe wanapanga kutumaliza. Tuwatambue na tuwatambue kabisa, na mipango yao kwetu isitushike hata kidogo. Chochote ambacho tutakuwa napanga, Mungu, kupitia kwa uwezo wako tuweze kujua kabla hakijafanyika. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ulinzi, endelea tu kuombea mazuri kutoka Mwenyezi Mungu, endelea kutuombea protection kwamba wakina Yuda Iskarioti wasitupate hata kidogo. Naweka ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo, naweka na mema mengi yake Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Mungu tuwe mwenyewe walinde na kuwakinga na mambo ya shetani. Napoenda kuwabariki, naomba baraka ikafanya kazi ya Mungu katika maisha yenu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kaa ukijua kwamba aliyekula na wewe mkate wa karibu, uliyempea mkate, huyo ndio anakugeuka, huyo ndio anakupangia mambo maovu. Kwa hivyo sali Mungu akukinge na watu kama hao. Sali Mungu akufungulie njia na kuwekea baraka katika mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Pokeeni ulinzi kutoka Mwenyezi Mungu. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Mbarikiwe.